Ardhi kame na nusu kame kama hii ya Baringo inachukua asilimia 80 ya eneo la ardhi ya Kenya na ni nyumbani kwa theluthi tatu ya idadi ya wananchi wa Kenya. Lakini hali ya maisha hapa zipo kwenye hatari kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na usimamizi usio na mpangilio. Tumekuja kujua kuhusu mpango unaosaidia kurudisha mazingira na kuleta faida shambani unaoitwa PRM, Participatory Rangeland Management. Unafanya kazi kwa kuhamasisha jamii kufanya majukumu endelevu kwenye kuhudumia ardhi, hususan ardhi ya pamoja. Msingi wa hatua ya kwanza ni kuweka ramani ya ardhi, kutambua rasilimali zake. Tumekuja kukiwa kukavu, lakini baada ya mvua kutakuwa na kijani sana. Simon ni mwandanaji wa mapema wa PRM, hivyo tumekuja kujua hisia zake. Akijiunga nasi ni Ken Otieno, mkurugenzi mkuu Resource Conflict Institute, Reconcile. Amekuwa akifanya kazi na wafugaji kusaidia kutekeleza PRM. Kuweka ramani au kutumia map, kuna umuhimu gani kuchora hiyo map au ramani?
Umuhimu ya kutambua useremali katika sehemu yenu, kwa sababu wewe utajua ni nini ni mzuri kuifanya hapa, nini iko hapa na ni nini itafanywa huko. Sasa hapa nilitambua hapa ni itakuwa mzuri nikiweka nyasi. Kuna sehemu ambaye ni kuweka manyumba na kuishi.
Mapping ni muhimu. Umuhimu wa mapping ni ya kuwa na mpangilio ambaye itakuwezesha hata ku allocate zile resources unazo. Kuna natenga sehemu za maji, tenga sehemu za kufanya conservation. Umuhimu wa mapping ni hiyo kurestore yale degraded rangelands na hata kuwezesha hii mambo ya kurestore the land cover.
Aha. Sehemu kubwa ya ardhi inayotumika na wafugaji katika maeneo haya yanamilikiwa kwa umoja. Rasilimali ni ya pamoja kushirikiana. Hivyo, kushirikisha kila mmoja katika jamii katika kupanga kunasaidia kuepuka mzozo. Shamba maridadi kabisa, au walionaji Bwana Ken?
Ni safi.
Simon anafanya kazi vema na jamii katika ardhi ya pamoja. Hata hivyo, ana ardhi yake mwenyewe ambako anaweka katika mazoezi baadhi ya mafunzo anayojifunza kutoka PRM. Simon amemaliza tu kuvuna, lakini wiki 2 zilizopita shamba lake lilikuwa na mwonekano kama huu. Lakini je, malisho yamewanufaisha vipi wafugaji?
Hii nyasi kwa jina ya utaalamu anaitwa Singra ciliaris. Hii nyasi faida yake inamea haraka, alafu pia tunapata faida ya mbegu, tunapata faida ya nyasi yenyewe kukulwa na ng'ombe na kuongeza maziwa na kuongeza nyama. Alafu nyuki wakati imetoa maua, nyuki inachaa nectar.
Kwa hivyo kuna nyuki wengi kabisa.
Tuko na nyuki, tutapata asali nyingi hapa.
Aha, Bwana Ken, nyasi hii ina faida gani ingine kwa wakulima?
Asante.
Kwa ile tunaita mechanism ya kufanya restoration. Kitu ambayo ni muhimu kwa rangeland restoration ni kuangalia zile livelihood opportunities ambazo ziko, na tena tunaangalia ecological na environmental benefits. So utapata ya kwamba reseeding ni kitu ya muhimu, na sana sana kwa zile sehemu ambazo zimetengwa, zile tunaita rehabilitation units, waweze tu kuondoa zile mimea ambazo hazifai na waachilie hiyo sehemu ili iendelee kujinawiri kivyake. PRM haijaleta kitu mpya, lakini imeleta nafasi ya watu kujizungumzia na kujua ili walinde na watunze rasilimali yao.
Haya basi, Bwana Ken, hapa tunaona nini?
Tunaona rangelands ama sehemu kame in its original habitat state. Ukiangalia hii utaona ya kwamba kuna mimea ambazo hazitakikani, yale mimea ambayo wamekuja kwa sababu ya degradation.
Hapo awali shamba yangu ilikuwa kama hapa. Ukiona kwa ukweli ndugu yangu, hii ni miti yenye mbuzi ya kule, hakuna nyasi mimea huko. So ukiwa na ardhi kubwa yenye imekaa namna hii, hata kusaidia utakupa, utaletewa relief na serikali na uko na ardhi yenye kuna rutuba. PRM amenisaidia kutambua Rasilimali ile niko naye kwangu na ile tuko naye kama community.
Haya basi, nyuki, nataka kuona pale umeweka mizinga ya nyuki.
Nyuki haiwekwi karibu na manyumba. So tutatembea kidogo.
Tuko na wewe, utanipeleka hapo nione hao nyuki. Bwana Ken, asanti sana kuelimisha wakulima wetu.
Okay, asante.